Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu utukufu wa Kiislam, tunaendelea na mafunzo ya nahwu. Tupo katika jawazimu alfi'li almudhari', vitendakazi vya jazmu katika kitendo cha fi'li mudhari. Sehemu ya kwanza tupo katika herufi zenye kujazimisha kitendo kimoja tu, na tukasema kuna herufi ya lamma, na leo insha Allah tutaingia sehemu ya pili na ya mwisho ambayo ni harfu ya lamu ya kuamrisha, wanaita lamu al-amri. Vile vile hii inatia jazmu fi'l mudhari. Mfano litajtanib kathrata almizah, najiepushe najitenge mbali na mizaha mingi. Kwa hivyo hii li wanaita lamu al-amri mabniyu ala kasra, na hii inafanya kazi kama vile ya kuamrisha. Kwa hivyo hapa ni majzum ambayo inamaanisha kwamba inaonyesha kwamba ni amri inayomkataza mtu. Kwa mfano mwingine, liyaftah aliyun nafidhata, na afungue, kwa maana kwamba kama anamwamrisha, mwambie Ali na afungue dirisha. Kwa hivyo hii ni lamu amri, lamu ya kuamrisha. Ikiingia katika fi'il mudhari, basi fi'il mudhari itakuwa ni majzum kwa lam. Na mfano mwingine, liyutqin kullu insani amalahu, na atende vizuri kwa ufanisi kila binadamu kazi yake. Kwa hivyo ni kama anaamrisha na afanye. Kwa hivyo hii ni lamu al-amri yenye kazi ya jazmu. Na mfano mwingine, liwaqir saghirukum kabirukum, na amuheshimu mdogo wenu mkubwa wenu. Liwaqir saghirukum kabirakum, na amuheshimu mdogo wenu mkubwa wenu. Kwa hivyo liwaqir ni fi'l mudhari hapa ambayo imejazimishwa kwa lamu ya al-amri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta kwamba amri ya mukhatab inamwamrisha mtu kwamba ajepushe na mizaha sana, na vile vile mfano wa pili afungue dirisha, na vile vile kutenda vizuri na kuheshimu. Na vote hivyo ni vitendo vya mudhari ambavyo vinaonesha mufida lilamri, vyenye kuonyesha amrisho. Wallahu a'lamu wa ahkam.